Jini, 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 jini. Kwa nini unamnyanyasa kijana? Kijana wa watu anaonekana bonge la insamu, lakini yeye akiweka sana zinapotea sana. Jini, kwa nini kijana huyu atakiwa na mwanamke? Ule mwanamke watu wanamchukua kwa sababu unaonekana rofa. Ela yako ukiweka kijana inapotea sana. Kwa nini kijana?
Ah, ah, ah.
Mauzauza hivyo nayaleta nani? Ninakosa mali.
Ah, jini samahani. Ah, kumbe masela wananichukulia mganga.
Ndiyo, hujapenda.
Hapana.
Yaani kusema za ukweli, wewe wanakuhangaisha sana, na mimi nimekuona wewe tangia ulipotoka sana.
Ndio, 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 ndio,
Kwanza kukutibia mtu mwenye mwili kama wewe, mimi nimefurahika sana, kwa sababu unanikumbusha nilipokuwa namtibia Liklozi bodi, kila kitu mnaendana.
ndio. Alikiloze
Nimemtibia mimi sana
ndio jirani yangu yule.
Liklozi.
Eh,
Wewe jirani yako Liklozi, wewe Marekani pale sehemu gani pale
eh, jirani yangu. Marekani wapi? Si Kigogo pale njia panda.
ndio umekaa na Liklozi Kigogo?
Nimekaa na Kilozi Kigogo njia pando.
Wewe utaondoka hapo ujue, umenielewa sijui eh?
Samani kiti.
Yaani ukija hapa ni mahali tulivu sana, natakiwa wewe uwe makini sana, umeelewa sijui eh?
Ndio, ndio, semo.
Kama mimi nilivyokuambia, wewe unaonekana una matatizo sana, umenielewa?
Ni kweli.
Unaonekana una matatizo sana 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 sana.
Mganga nitoe kofia.
Hiyo itoe naiona kwa sababu inazuia vitu hapa. Wewe ukikaa unahema eh?
Ni kweli.
Usiku unalala.
Nasinzia.
Unalala unasinzia
Wakati mwingine najiona kama silali vizuri.
usiku eh?
Mm.
Naona hapa, naona. Ukikaa ratiba zako za kula unakula milo mitatu lakini eh?
Mm-mm.
Eh.
Mlo mwingine wa kachumbari.
Si ndio mlo huo?
Kachumbari ni tatizo.
Wewe unajua unawapa tabu majini, unajua kwenye ramli unajua.
Sawa.
Sawa, wewe jina lako nani?
Jina langu naitwa Bambo.
Ndiyo. Nakuona hapa. Nakuona sana. Sasa ndugu yangu mimi hapa kila kitu nakishughulikia sana. Umenielewa?
Ndio, ndio mganga.
Mambo yako yatanyoka sana.
Tawile, tawile.
Yaani huo udalali wewe sasa hivi kila sehemu mambo yako watakuwa ngali ngali. Dili si upati.
Kwanza nikwambie kidogo mganga.
Ndiyo.
Mimi kila siku naniambia hivyo hivyo. Kwani mimi kazi zangu sipati oda kabisa kumshughulikia mtu mteja. Mara ya mwisho nilipata 2009.
2000?
Na tisa. Umeona?
Yaani 2000?
Na tisa.
Yaani hela mwaka.
Yani mteja.
Ah, yaani bwana unajua bwana. Umesikia nani? Makata. Ndio maana mimi nasemaga huyu kwenye tiba anatoa tabu. Wewe umeielewa hiyo? 2009 umeielewa?
2009.
So wewe namuuliza Makata, umeelewa eh?
2009. Samahani kaka, sawa tawile.
Eti 2009 ni hela au ni mwaka? Sawa, endelea.
Mpaka leo nikajikuta naingia kwenye udalali mwingine wa kuchukua machango doa kupeleka Yombo, kuchukua Wasomali kuwasindikiza ila hadi Ilala Bungoni. Mimi sikutaka kwenda hadi mkoani hata misimu, kwa sababu nilikuwa naogopa hawa ukikamatwa mateka hawa, maana sio pio unafungwi, unaweza kuteketeza hata maisha yako. Kaona haiwezekani, ndio nimekuja kwako hapa mimi unisaidie.
Sasa hilo hapo mimi ndio maana nasemaje hilo tunalishughulikia, umenielewa?
Ndio, ndio,
Mimi kuna dawa nakupa ili wewe uwe na mvuto, na maana kwenye shughuli zako mkienda, yani wewe unaonekana wa kwanza.
ndio, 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 ndio.
Umenielewa sijui eh? Na ndani kwako leo usiku usishangae. Kuna kitu nitakituma. Umeelewa eh? Kwa hiyo leo usiku hakikisha umelala kwenye neti.
Ndio mganga,
Kwa sababu kuna kitu chombo nitakituma.
ndio
Nitatuma mbu zangu wawili.
mbo,
Mbu kwa sababu pale kwako wao watakuwa tofauti, hawana uswaiba na mbu wa kwako wewe.
ndio, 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 ndio.
Wao wenyewe watakuja tu wataiba suruali mbili, watafungua kabati yako, watachukua suruali hizi, suruali yako.
Sasa nani
Umenielewa?
mbo?
Ndio mbu.
Wanakuja kwangu mimi au kwa nani?
Wanakuja kwako wewe.
Alafu wanachukua suruali. Za nani?
Kwenye kabati la nani? Si lako bwana Bambo.
Ganga na wasiwasi.
Wasiwasi.
Kuchukua suruali zangu mimi sawa sana kuchukua sehemu zangu za siri. Mna mpango kunibemenda mimi nisipate watoto?
Yaani wewe una subiri kwanza. Yaani wewe unabishana na majini, mimi sijaelewa.
Ah, sawa sawa sawa.
Unaongea na kitu hiyo.
Sawa kiki.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo wale watakapobeba suruali wakifika mlangoni, kwa sababu wale suruali zako ni nzito na wewe unaonekana una mwili mkubwa, watatapika malaria.
Ndio. Ndio malaria.
Ehe.
Zile suruali zinarudi.
Wanaondoka nazo baada ya kutapika malaria, si wanakuwa wepesi za kwako wewe.
Wanaenda na suruali za nani? Hapana mganga. Mganga, hiyo ni kosa sana hili. Unanyima, unanipa mimi ulemavu kwa sehemu fulani.
Kwa nini?
Hauwezi kuchukua mwili wangu, bora ungechukua hata nyama, shati labda, ungesema wananiroga mgongo.
Huyo hataki tiba huyo.
Basi sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Wewe utaniokotea ile malaria, alafu utaenda kuwaenezea watu, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Watu watatibiwa kwa sindano, sisi tumeelewana eh?
Oh, sawa.
Kwa hiyo cha kufanya ninakupa hii dawa.
Ndio.
Umenielewa ndugu yangu eh?
Sawa sawa.
Nikikupa hii dawa sasa
Ndio.
hakikisha
Dawa inaitwa mkanda mkandalile.
mkandalile. Kumbe wewe unajua mbunifu.
Nilipita kule baba kule anijui
Umenielewa eh? Umeiona hii dawa sasa hii. Ukifika mlangoni kwako usipite kwenye mlango.
Nipitie wapi?
Eh?
Nipitie wapi?
Wewe tuongeze ubunifu. Umenielewa? Sijui swala la kupita usiniulize mimi, majini ndio alivyonitambulisha.
Mganga, mlango hamna lakini.
Mlango?
Usipitie mlango vipi?
Ah, yani wao ndio wametambulisha, sasa wewe ndio utajua wewe unafanyeje. Umenielewa eh?
Au unaweza kuingilia uani kweli?
Sawa, si mlango unaweza ukapitia mlango wa uani kwa sababu wanachokisema wewe usipitie tu mlango. Kwa hiyo utapitia mlango wa uani.
Sawa.
Umenielewa eh? Yaani hiyo dawa ukiweka, mimi nakwambia mvuto wake utakuwa mkubwa sana. Yaani kila mtu wewe atakushangaa. Umeelewa?
Kwani mgango mimi nakufagilio ndugu yangu, kwa kweli sio siri.
Ndio. Ndio.
Mimi nikipata muda hata kama nikiwa nimepata wapangaji wawili watatu, kichanganya sina uchoyo.
Ndio. Ndio.
Hata kuna kuletea kidogo.
Kulete nini?
Hela kidogo na wewe kidogo
Ah. Ni muhimu sana usisahau mila ujue na desturi.
Hapa leo mimi nakukopa, sina kitu yani. Nimekuamua kuja kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mimi nakukopa.
Au unataka kunitumia kwenye simu?
Kwenye simu namba yako hiyo ilikuwa ipatikane ile.
Au sasa sababu ipo inaita.
Basi tanibipo.
Ndakubibu. Alafu unitumie jina hilo leo Ringo. Ndio jina langu.
Alafu mgango nipigie ile jisonge ya kuamka lile na kutoka mimi kwenda maskani pale nikiwa nakikumbuka huwa napata wateja.
Ile jini.
Jini.
Ile jini ile.
Anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni. Au umelisahau? Mgango jini simamo. Katalina mlete ile. Anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, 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 mtoni jini, mtoni jini.
Anatoka mtoni, mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni. Ah, nakukumbuka mbali sana.
Bwana yani hatari sana. Katalina mlete we. Katalina mlete jini, Katalina mlete.
Walete
Katalina mlete mgango, Katalina mlete jino, Katalina mlete umelisahau songi.
Usitume hela, usinitumie hela.
Usitumie.
Umenikumbusha zamani sana.
Mimi ndio matiba zako napata buli.
Umeona?
Asante.
Alafu hakikisha umeamka asubuhi sana.
Nafanyaje?
Mvizie kuku yoyote yule anayejikwaa.
Mtamjua aje mganga?
Majini ndio alivyosema, mimi ndio unaniponikera hapo.
Tatizo lake mwambie majini, huwa mimi alipunguze vitu vingine.
Ah, sawa basi.
Usinipe adhabu kubwa.
Sawa basi.
Mtu mtege nitamuonaje?
Kuku anayejikwaa.
Amejikwaa saa ngapi?
Sasa unaniuliza mimi, unamuuliza jini?
Mwambie majini anipunguze masharti kwa mimi ushikaji wenu. Mimi jini nyote wangu.
Sasa wewe una ushikaji na jini bwana?
Kampani, kampani.
Kampani, sema ni makampani, majini ni makampani.
Hiyo kwanza jini Bakari msela wangu.
Jini Bakari.
Ah.
Anakupenda ujue wewe.
Mwambie apunguze adhabu.
Na alisema eti atakukaribisha kwenye mbuyu.
Siendi, mwambie sitaki, sina kazi.
Utaki.
Ndio bwana, karibu.
Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Dalali Bambo. Dalali wa vitu vingi tu hapa kitongoji chetu hiki. Kwanza viwanja, kwanza vyumba, kwanza nyumba ya kununua, kusema kwamba sijui natafuta tena chumba cha kupangisho. Basi vyote mimi najitahidi hapa kufanikisha kila kitu.
Mimi ni mgeni.
Au mgeni?
Mimi ni mgeni kabisa kwenye huu mtaa.
Ndio, ndio.
Maisha yangu yote naishi nchini Kenya.
Okay.
Kwenye mji ambao unaitwa Mombasa.
Ndio, ndio, ndio.
Ehe.
Ndio.
Kama mshapafahamu pana sehemu ambayo inaitwa Likoni, Likoni, Likoni.
Likoni.
Iko Mombasa pale.
Ndio.
Ndio nimetokea pale. Lakini mimi ni Mtanzania kama wewe.
Okay.
Sasa nimekuja hapa Tanzania kwa lengo la kumtafuta dada yangu.
Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa sihitaji kukaa lodge, hoteli, guest, ni gharama sana. Sasa nilipofika mtaani hapa nikauliza, je, kuna dalali ambayo ni maarufu sana hapa?
Ndio, ndio.
Wakanielekeza ni wewe ambao unaitwa Mr.
Sawa
Bambo.
Ya.
Ya, ni kweli Bambo eh?
Ni kweli.
Ehe. Mimi naitwa Mr. Uledi.
Okay.
Ehe.
Sasa Mr. Uledi, nyumba umepata.
Ndio. Ndio.
Kuna nyumba moja kali sana, nyumba ya kisasa mzulo.
Ah?
Hapo ukipata unajibwedi. Hapo ukipata unajibwedi. Kama wewe kununua kabisa nyumba hiyo, nafikiri kwenye milioni 40 anauze.
Mimi nia yangu isivuke milioni 40, yani iende kwenye milioni 35 hivi, milioni 38. Na mimi nachokihitaji sio hivi vibanda vidogo vidogo. Nataka nyumba at least ndani kwa vyumba vitatu, vipate sebule, vipate dining, na garden nzuri. Hata nikichoka niweze kukaa hapa kibarazani ya jioni labda hivi.
Master room. Kweli mule kila kitu kipo.
Kweli eh?
Kuna vyoo vya juu pamoja, watu wageni wakija, na vyoo vya ndani kwa ndani.
Sasa sisi tukaenda tukaiona
hii twende tu. Sasa mimi kawaida yangu bana, kama unaenda sehemu, nyumba ya kwanza kupeleko 15,000, nyumba ya pili 15,000, mpaka utakapoikubali.
Kuhusu hela wala usina tatizo. Kuhusu hela kwanza uoni nilivyo tu, kweli zikakudhulumu kweli 15,000?
Twende bwana, mimi ni kazi yangu, twende.
Wala usijali Mr.
Twende Mr. Uledi.
Asante sana. Bambo.
Yeah. Nikaone bwana kama kuna kitu chema lazima nikuletee ndugu yangu. Kama ulikuwa kunidokeza kuhusu ile nyumba yako ya kuli ile. Huyu bwana mdogo ametoka zake mkoani. Mgeni yeye ametokea nani Kenya. Kwa hiyo
Huyu. Kweli huyu bwana ninavyomuona huyu Mkikuyu huyu. Naona alivyo. Yuko smart kabisa. Wakikuyu nawajua wamesoma soma tu.
Basi ndio hivi kaoni mwenyewe kafika kawazi mawazo kawazi na kuwazuo. Anataka nyumba yako ile ya kuli ile nyumba ile. Anataka haichukui hainunui kabisa.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana mzee. Asante sana.
Niko salama.
Niko salama. Na mimi naitwa Mr. Uledi, ni Mtanzania. Japo amesema nimezaliwa kule, lakini mimi nimezaliwa Tanzania. Kule nilienda kwenye makazi tu, yani nimesoma kule, maisha yalikuwa ni kule.
Sio naona bwana babu.
Mimi ni Mtanzania. Ni Mtanzania, lakini maisha yangu mengi yalikuwa yanafanyika Mombasa. Mombasa kuna mtaa ambao unaitwa Likoni. Yote hiyo ni Kenya. Kenya ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Sasa nimeona nije Tanzania, sasa kufikia kwenye lodge, kwenye hoteli natumia gharama kubwa sana. Sasa nimeona nitafute nyumba ambayo itaweza kunihifadhi.
Ndio.
Sasa nilipofika ni kwenye mtaa huu nikaelekezwa kuna dalali mmoja maarufu sana ambaye anaitwa Mr. Bambo.
Yeah, ndio mimi.
Na bahati nzuri kweli nilivyoenda pale ofisini kwake nikamkuta. Nikamweleza shida yangu na akasema shida yangu imeisha.
Imekwisha.
Imeisha. Mimi sana sana nilikuwa nahitaji nyumba ambayo itaweza kunihifadhi. Baba, hiyo ndio shida yangu kubwa.
Nyumba umeipata. Nyumba ipo kama alivyokuambia dalali, na kazi hiyo nimemtuma mimi.
Ndio.
Ile nyumba yangu kule nauza ni nyumba moja safi sana, ina kila kitu. Kuna master ndani, kuna choo cha wageni kimo ndani. Najua tena Wangu huyu alikuwa bado mdogo, mke wangu bado mdogo, hawezi kutoka toka nje. Kila kitu anamalizia ina fence. Sehemu ya mifugo. Kuna chumba cha dharura ya wageni iko nje. Kwa hiyo na eneo limebaki kubwa kidogo. Kwa hiyo nyumba ipo sasa. Cha kwa tusipoteze muda, hebu kanipe funguo.
Shemeji.
Ulishawahi kumzungusha zungusha pale?
Kwa kweli nimefika na nimepita pita kwa nje kama chiazi kwa sababu nimeona geti kule limefungi.
Basi nafikiri ngoja tugefungua hapa.
Sawa.
Basi kazi hiyo ndogo sana.
Naona funguo, mzinga kamfunguo, mzinga kamfunguo, kuna mageti mengi.
Asante. Mke wangu. Mimi nampeleka mteja kidogo kuangalia nyumba.
Haya jamani, karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Nenda basi tusichelewe.
Mambo unaniangalia. Ng'ombe zetu
Kweli bwana, mchangani kweli dalali yani.
Asante sana.
Haya.
Sasa. Hapana utafaidi.
Nadhani mazingira mmeyaona.
Sana Ndio.
Nimezunguka nyumba. Na hili banda langu la vyumba viwili. Choo cha nje kile pale.
Bwana.
Labda kutatokea dharura.
Sasa
Na humu ndani mna kila kitu. Ina maana huyu bwana anahamia na suti zake tu.
Bwana.
Mpaka jiko la umeme. Kuanzia hivyo vitu mpaka na hii nyumba nauza milioni 40.
Kwa hiyo mpaka ile mflato ule ndani.
Imo ndani. Kila kitu.
Bwana.
Ina maana kwamba mimi nilinunua full house hapa na nikanunua full house nyumbani.
Na mpira unazaa kweli.
Na umeona Humu ndani mna kila kitu. Yeye anahamia na suti zake.
Bwana. Sani tumeona kazi.
Ndio maana wewe umeitwa dalali maarufu hapa mtaani. Yaani kiukweli najivunia kukutana na wewe.
Mzee ani shido. Mzee ani shido.
Na ni kwamba mtaa huu hauna wizi. Hauna wizi kabisa.
Nilivyokuwa pale Likoni Mombasa, tulisikia sikia Tanzania huko kuna panya road wa.
Hapa wafike wapi? Fence kama hii na hali kama hii. Kwanza huku kwetu kuna wanajeshi wengi sana mtaa wetu. Hakuna hiyo. Amani tu.
Kwanza ukiangalia madishani hata hawajatoboi watu wa masela.
Basi ni sehemu nzuri.
Ni kwamba Tuingie ndani tukaangalie ndani au
sehemu nzuri.
sawa sawa, itakuwa vizuri.
Sawa.
Ili aliziko Hapo ni shido.
Kuna lolote? Nadhani umejionea mwenyewe.
Nimeona na nyumba ni nzuri.
Basi mimi bwana sibahatishi na wala siwezi nikamwangusha ndugu yangu baba.
Sana.
Nilikuwa na uhakika kwamba nakuleta sehemu iliyokuwa wewe utaridhika.
Na ulikuwa unaweka vitu original kwenye nyumba yako. Yaani unaweka vitu original kama gypsum original.
Nini? Nini?
Mauza uza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani. Lina mambo ya kutisha, natamani kukucha. Inasikitisha, kutwa tunakimbizana. Kama na makosa jini nisamee. Mwenzako naogopa na uniache mwenyewe.